Kwingineko, wingu la simanzi lilitanda nje ya makafani ya hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi wakati mwili wa mwanariadha Rebecca Cheptegei ulipokuwa ukiondolewa kupelekwa kwao Uganda kwa mazishi hapo kesho. Wanariadha waliofika kumpa heshima zao za mwisho walishindwa kujizuia kwa uchungu baada ya kuuona mwili wa marehemu na kutaka serikali kuhakikisha kuwa mauaji na dhuluma dhidi ya wanawake yamekomeshwa. Mwanariadha huyo kutoka Uganda anasafirishwa hadi nyumbani kwao kwa mazishi. Cheptegei alifariki baada ya kuchomwa kwa petroli na jamaa anayedaiwa kuwa mpenzi wake wa zamani. Mshukiwa pia alifariki kutokana na majeraha ya moto.
This should be the last one. We are tired. We are tired of burying our sisters, our friends. We are tired of viewing bodies every day. We should be celebrating them and not viewing our athletes in coffins.
Ninaomba nchi yetu ya Kenya kama president na wamama wenye wanaturepresent kule juu wasimame kitete na hii maneno iweze ikaangamizwa. Na ninaomba ya kwamba kwa sababu hakuna haja tupate justice wakati mtu tulielie maneno ya justice wakati mtu amekufa. Wacha justice ikue wakati mtu ako uhai.